Nararua. Nararua. Unataka nikule za nani? Hata Otuoma akiwa live nilikuwa nakula zake akilipwa na football. Otuoma akicheza ball nilikuwa nararua pesa yake juu alikuwa anacheza ball. Sasa nini nakuwasha nikikula nitararua, ndio hii nararua. Nararua.
Wow, so guys, hii video ndo nilikuwa nataka niongelelee kidogo kwa sababu watu wame catch feelings na hii video. Nataka tusome comments, tuone vile watu wanasema. Sidhani kama hii ni kiburi, I think ni depression imemkamata na haelewi. Wewe uliua Otuoma wewe. Kwani KFC ni kitu ya kupost? Lakini siuache kuongea sana jamani, personally nimechoka tu. Ama ni mimi peke yangu na feel hivi juu ya huyu mama. Anyway, pia she might be depressed. Death is not easy, especially now that they were very close. Just relax yaye. Cheza chini, silent always the best answer. Mwaweza dhani anadharau, kumbe akili imeruka. Kumbe hii kitu ni ukweli, mtu akifika ule umri ya wazee, akili pia inarudi kama ya watoto. We, ona vile anakula akionyesha chakula kwa mdomo. Hivi ndio depression huanza. We should see but we shouldn't judge. Punguza mdomo mamake. Huyu na yeye aliua bwana ndio akuje kutusumbua hapa ama. Ni kama amebaki na pepo. Mlikuwa mnataka akule za nani? Nyinyi mnakuanga na maswali ya ufala sana. Kwani leo umelewa ni nini mbaya mami? Stop judging her, mpeni time her heal. What I've learned in this, marriage has no importance. Just in less than a month umeanza kuongea hivi. Marriage is a scam. Ebu rarua mama, hata mimi saa bwana nararua viproper. Jamani, watu wanataka nini kwa huyu mwanamke? Mtu kuzika after long illness hujaheal bado, mtu yuko hapa na pesa na pesa si na wewe usubiri kifo ya kwenu urarue pesa. Hata hao wagoje za mabwana zao, alafu napenda ujasiri yako. Mugema akisifiwa, tembo ulitia maji. Ako na kiburi sana, pesa huisha haki. Haki huyu ni nini mbaya, leo yote amejaa TikTok yawa. Basi rarua polepole haki unabo. Si kwa ubaya, I did love Rachel, nilikuwa wa kwanza kutusiana saa ile watu wanamtroll, lakini saa hii anabo. In fact anakaa mjinga mjinga hivi, class imeisha. Huyu sasa amezidi jamani, soon atakuwa kama shosho ya Chira, but let me keep minding my own. Aki mam, cheza chini ama itabidi uombe shosho ya Chira mistari ama paybill itembee. Ebu waambie wakukome jamani, hata wao waache wacha waambie mabwana zao wakufe ndio wapate doo wakule nao. Kaza mwendo mama, rarua kabisa. Kwani akili imeruka nini? Kitambo nilidhani kujibiana ni ushindi. Kumbe kukimya ni nguvu na inanyamazisha watu wanaongea juu yako. Wengine wanasema ni depression. Isikunyonge, ona huyu but umeheal mbio aje, si kwa ubaya. Ukiona mwanamke anafanya harusi na anakuja kujengewa na TikTok na walikuwa na pesa, jua ni mapenzi, ni mpenzi wa pesa, si wa bwana. Just imagine how the family is feeling. Is she okay really? Asking for 99 others na sina lawyer. Silence is the best medicine. Something might be wrong here. Please acha kuongea sana. What were you expecting guys? Rarua yote mama. Wakanyage kabisa mama bado anapumua. Mbona unakaa mjinga lakini? She is still in pain. Please people, let her heal people. Aki, let this lady be. Otuoma suffered behind closed doors.
Hana depression huyu, ni roho chafu na kiburi. Yawa, simuachane na huyu mwanamke wa watu. Mnaweza pata ako depressed. Hiyo kiburi haingefanya uzae, ulikataliwa na watoto. This makes me not to change, to changa hapa TikTok. Mezeni mate watu wa kusindikiza na mia mia kwa michango, roses, tap tap na kushare live ndio kazi yenu. Mkome na mkimaliza mkabaie nyama kuota. Ako tu sawa kukula juu ni pesa ya bwanake, but ameheal haraka. Kizungumkuti, hey live. Huyu anabo sasa. Kula na ukunywe kiburi every morning, wasikuambie cha kufanya na maisha yako. Good girl, drink kiburi daily. This is a sign of healing. May you heal faster. Tell them mama, umbea tu na kufuatilia life ya mtu. Si kwa ubaya kiburi. Sometimes ni vizuri kunyamaza, sio lazima ujibu kila mtu. Ungetulia tu kiasi jamani. You are becoming so hilarious. Hapo umeniangusha wewe. Unararua juu ulishamsahau. But mama yake anaona vile unararua. Tafuta content ingine, sio Otuoma kila siku. Kama uko na kuku sema tu. Kutu yani. Rarua mama, hawawezi elewa. Eti depression gani? Hii ni kushenwa na Otuoma. Haki ya live mama, sio live. Anyway, enjoy, wewe ndio unajua uchungu ya wapi, uchungu ni ya wapi. I think she's just mourning her husband her own way. Sio lazima mtu ajifungie ndani ndio akuwe akimourn. I thought you are kind and humble. Now you show your true face. Waache kuongea na chakula kwa mdomo. Waache kuongea na chakula kwa mdomo. Hiyo siku utakosa ya kurarua. Iko siku utakosa ya kurarua. Mnaweza dhani ako sawa kumbe amechizi. Huyu mama ni nini mbaya na yeye? Si anyamaze hata kama watu wanaongea, hii ni upuzi bana. Nyamaza itaisha. Achaneni nako karelax na kapone after taking care of her hubby without getting tired. Hii sasa sio depression, ni kiburi. Lakini maturity is not all about age, right in their faces where I feel ashamed on her behalf. Mnaweza fikiria ako sawa kumbe ni depression yawa. Just be humble my dear, hii dunia mambo ni mengi. No, something not right. Rachel, enjoy yourself sweetie. Achana na watu waongee usiku wa line. Sasa ukose kuishi juu ya watu, jibambe dear. Kumbe uliua yeye. Acha kuboa watu bana. Is she really okay? Let her cook. Uko na utoto sana wewe mwanamke. Huyu sasa kumtetea ni ngumu walai, kiburi tupu. So what, mlitaka aziweke kwa sanduku ya Otuoma ama? Lakini si Shosho Chira ahamishwe kwanza ama? Jamani hata umeheal kweli? Uko na pride. Kuwa mpole mama and pray God instead of taking that way. Shetani wewe kwenda ushindwe pepo mbaya Otuoma chien. Huyu amekuwa shenzi sana. Kula washangae. Ashatia tembo maji tayari. Hizo sifa zote tulimpea sasa anaharibu. Sasa walitaka akule na nani? Kula mama, wasikuletee. Wakenya wako tu hivyo na wivu na kuongea. Kwani wanataka uwakule hao? Kesho uende hosi please. This pride is on another level. It's good to be humble. And must you reply this on social media? Let time tell. Na angekuwa anachezea Premier League tungepumua kweli. Aki mimi nimechoka na wewe. Kwa hiyo tupiganishe matiti kwa ukuta? Kwani walichanga ndio warudishiwe ama iraruriwe? Mimi sipendi hii sauti. Mimi nilikuwa na respect huyu dem, but nimekuja kujua yeye ndo aliua Otuoma. Huyu ni kama alifurahia vile mzee alipumzika. Rachel, jikulie tumbo ndio mtu. Kula kabisa, beautiful eat, wachana na wendawazimu midomo hawaulizangwi. Sema unataka watu wa kwao wa feel, but who is God? Things can change again at any given time. Not unless unatembea vizuri.
Huyu sasa anabo kiburi tu. Even if she want to have a man, it's fine. She's young, no child if the money is for her. She can do whatever she want. Kula my friend, kula kabisa, mwenye wivu ajinyonge. Woye kamam, are you okay? I like that spirit, si kawaida. Sometimes it depends on one's profession. Wewe unatubona Otuoma sasa, tafuta bwana, siku siku atakukujia ndio utashangaa. She is too much. Rarua mami. God resist the proud, take care. Huyu amerukwa na akili. God answer Rachel. Hata mwezi ijaisha, heal kwanza ama haikuhusu. Huyu alichizi kitambo, itabidi maombi sasa. Aki nimecheka we, mama rarua kula kabisa, hii maisha ni mafupi. Usiwe mjeuri Rachel, be kind. Kanyaga wajinga ndia kula. Kukutetea ni ngumu aki, mimi nishachoka. Huyu alikuwa amegonja Otuosh asafiri salama abol. Usiwajibu kula kabisa. Woye, aki nyinyi watu, mbona huwa amuishi kuchokora Rachel? Huyu apewe mimba sasa. We, mambo imechemuka. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, nimeona pale TikTok watu wa Cindy na Rachel wameweza kushambuliana vibaya sana, mpaka inafikia mahali Cindy anaita Rachel Otuoma barren, anamwambia hata hawezi zaa, anamwambia sijui ID yake inaanza na 24 24, sijui ako na miaka ngapi. Na pia nimeona Prince Mwiti akiambia Rachel anafaa atulie at least hata kama ni 2 months, asiende kazi, asikuje TikTok. Aya, na pia Cindy nikaona tena akiambia Rachel ati akienda mahali akikula KFC anawaonyesha, akinini anawaonyesha. But guys, pia nimeona watu wengine wakifananisha Rachel Otuoma na Nancy Sunday, ule demo alikuanga wa Baba Muna, wakimwambia. Na pia nikaona wengine wakimwambia Rachel Otuoma, wewe ulikuwa unatumia bwanako kutafuta pesa sijui nini. Na pia Rachel nikaona ni kama she's trying to underestimate watu wenye walikuwa wanamchangia. Like Rachel alikuwa anaongea vibaya mpaka anasema sijui ATM ya bwanake bado iko na pesa, ataenda kuzitoa, akule kila kitu anataka, aspoil mamake. Na pia ukiangalia pale Peter Kioi kuna maneno yenye alisema na he was arrested. Na yani guys, mimi naona ni kama Rachel maybe ako na depression. Nyinyi mnaweza ona ni kama ako na kiburi, lakini hiyo yake guys, it's like Rachel na hata kama ana depression akiendelea hivyo ni kama anaweza kuwa na depression. Manze, wacha nikwambie, usiwahi fananisha mtu na mtu mwingine. Mara nimeona watu wakimwambia, oh, Rachel huyo ni bwana wako wa nne, sijui hautawahi settle kwa ndoa. Let me tell you something guys. Vitu zingine tunafaa tu tukue tunaachia Mungu. Alafu saa zingine hata kama yani comments zenye ziko hapo guys ni za kutisha. Saa hii hakuna hata mtu anasimama na Rachel, wote wamemruka. Wanasema ako na kiburi. Sijui tutasema nini. I don't know what we are going to do. Guys, what do you think? Sijui kama mmeona hizo video vile zimetrend kabisa. Do you think Rachel Otuoma Angefaa atulie after kuzika bwanake. Juu watu nimeona wakisema angefaa kurudi job haraka haraka hivyo, juu hata bado ako na pesa. Kuna watu wengine mpaka wanamwambia ati ako na kiburi ya pesa, hiyo ni kiburi ya pesa, pesa zenye zilichangwa. He, lakini guys, acheni niwaambie we. Mimi naona Rachel ako na depression lakini watu hawamuelewi. Yaani mpaka unaona anakunywa pombe live on camera, hey. Anakula KFC live on camera. Anasema atatumia pesa za bwanake, anasema hata mkitaka mumuite bibi ya mkufi. Yaani maneno yenye anaongea. Alafu I think yes, hata kama Rachel anatusi Cindy, I think at this point Cindy should be like, anafaa tu anyamaze. I know Cindy lazima angereactia vile Rachel anamtusi, lakini guys, that is too much. Juu zile, yani guys, hata hiyo video hata siwezi eka hapa kwa YouTube. Juu nikiweka YouTube wataitoa immediately. The video is traumatizing. Yani Cindy mpaka anaita Rachel, yani anamuita barren. Ni Mungu ako tu na hiyo uwezo manzi. Hata mnaweza ona Mungu akibariki Rachel na matriplet. Guys, saa zingine mimi si eti I'm defending Rachel ama I'm defending Cindy. Mimi naongea tu katikati. Mimi nasemanga saa zingine silent is the best weapon. Ai, hiyo video mimi imeniumiza moyo. Guys, hata kama uko na mahasira aje, usiwahi ambia mtu ati yeye ni barren. Mungu ndio anapeananga watoto. Si hata mliona Sara alipewa nini mtoto akiwa na miaka ngapi? Alikuwa ameshapita miaka. Look at the story of Zakaria. So manzi, hata anajua hasira ni hasara, lakini tusi cross line. Saa zingine nyamaza, like nyamaza tu, nyamazia hiyo story. So guys, acheni tumalizie hapa juu mimi sitakangi mambo mengi na mimi sitakangi kuona watu wakitusiana. Hata ukitusiwa kaa tu kama mjinga, hata kutusi next time. Lakini ukimtusi atakutusi, ukimtusi akutusi, sijui mtakuwa wajinga nyinyi wote. So manzi, acheni tumalizie hapo. Niambieni kwa maoni yenu, mnaona nani ako na makosa.